Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa lahumul muhtadun. Wenye imani na imani hizo hawakuzivaa kwa dhulma. Yani yeye anakuja kusali khushu'an, lakini akitoka anakwenda kudhulumu. Lam yalbasu imanahum bidhulmin, hawakuzivaa imani zao kwa dhulma. Ulaika lahumul amnu, hawatapata amani, walahumul muhtadun, na wameongokewa. Qad aflaha almu'minun, wamefuzu waumini. Sifa zao ni kama zifuatazo: alladhina hum fi salatihim khashi'un, kwenye sala zao wana khushu'i. Muumini swala yake ina khushu'i. Hizi sifa zako mimi na wewe. Walladhina hum anil laghwi mu'ridhun, mambo ya kipuuzi, laghawati za dunia amepuuza, hatamani. Innamal hayatu dunya la'ibun lahun zinatun tafakhurun bainakum takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al kuffar nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun min Allahi wa maghfiratun wa fil akhirati adhabun min Allah wa maghfiratun min Allah wa ridwan. Allah anasema hayo katika Qur'an. Ukisoma suratul Hadid utakutana nayo. Fil akhirati adhabun, Mwenyezi Mungu ana adhabu kweli kweli, wa maghfiratun min Allah wa ridwan. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kwa hiyo maisha ya dunia yeye akapuuza zile laghawati za dunia. La yaghurrannaka billahi algharur, isikughuri dunia mpaka wewe ukawa umebabaishwa. Walladhina hum anil laghwi mu'ridhun, mambo ya keram, mambo ya mabao, mambo ya television, mambo ya anasa, yeye akapuuza puuza yale. Anil laghwi mu'ridhun, sifa yake hiyo ya pili muumini. Walladhina hum lizakati fa'ilun, katika masala ya zaka wako mstari wa mbele. Fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, katika mali zao kuna haki wenye kuomba, wenye kunyimwa, wanawatafuta wako wapi? As-sailina ibn sabili fi riqabi aqama as-salah, wote wale akawatafuta akawapa. Sio mali yake akaenda kuitolea katika mechi za mpira au akaitolea katika makasino au katika kujengwa maloji, la, mali yake kaenda kuwatafuta wenye haki, nayo ile mali akawapatia. Lizakati fa'ilun, hii pia ni sifa ya muumini. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, wanastiri tupu zao, tupu zinahifadhiwa. Wewe ukiona utupu wako unauhifadhi, hautoi tu ovyo ovyo, tambua ya kwamba wewe una sifa ya watu wa imani. Illa ala azwajihim, kwa wake zao tu ndio tupu zao, kwa wake zao ni heshima. Au ma malakat aymanuhum, au kwa wale waliomiliki kwa upande wa kuume. Fa innahum ghairu malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, watakao kinyume hapo au ndo watakuwa wamechupa mipaka. Kinyume hapa au watakuwa wamechupa mipaka. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, wenye sifa ya imani wale ambao zile amana zao na ahadi zao zinakuwa zenye kutekelezwa kweli. Leo mtu ukimpa kitu hana imani wala hana amana wala hana ahadi. Bwana, nakukabidhi vitu vyangu hivi, baada ya muda fulani uje kuniletea mwenyewe, au baada fulani nitakuja kuchukua mwenyewe. Ukienda atakwambia niongezee siku fulani, kwa sababu vile vitu nilipata haja nikavitumia. Hana amana, hana amana, wala akitoa ahadi hatimizi. Hiyo siku fulani anakuja, haya nimekuja, bwana sina tena, haitimizi ahadi yake. Sasa muumini hana sifa hizi. Huyu ni mnafiki, kwa sababu Mtume alisema alamatul munafiqu thala idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlaba wa idha tumina khana. Ukimwamini akufanyia khiana. Sasa mtu anakuwaje mtu na imani? Mtume amesema, Allah amesema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, zile sala zao wanazihifadhi. Kama sala imeingia magharibi kwa wakati wake anasali, kama sala imeingia isha kwa wakati wake anasali, kama imeingia fajri wakati wake anasali, imeingia alasri dhuhuri anasali kwa nyakati za yuhafidhun. Tena katika sala yake anakuwa na khushu'i. Katajwa mara mbili, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Hapa anasema walladhina hum ala salawatihim khashi'un. Allah anasema nini kuambia watu hao wa imani na sifa zao ndo kama hizo? Anasema ulaika humul warithun, hawa ndio wenye kurithi mabustani ya peponi. Ndio hawa ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, watarithi firdaus, pepo ya Allah, tena mule wataishi milele. Lakini sharti katika yale tuliyoyataja ujiangalie, je, nipo wapi?
Na hizi sifa zote unatakiwa wewe kuwa nazo. Amana uwe nayo, ahadi nzuri uwe nazo, uhifadhi sala yako, uiswali sala yako kwa khushui, upuuze mambo ya kipuuzi, uhifadhi utupu wako na mengi katika yale ambayo tumeorodhesha hapa. Utakuwa umeingia katika aya ya nambari 1, qad aflaha almu'minun.